Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. E bana, mambo ni kama vile yanazidi kuwa mambo kupitia mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wamejitokeza kwa wingi kutoa maoni yao kuhusiana na ile ambalo lilikuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa lilianza kati ya Alikiba lakini pia na msanii Diamond Platnumz, lakini kwa jinsi ambavyo muda unazidi kwenda makubwa yanazidi kumdondokea msanii Diamond Platnumz baada ya kuanza kuingia kupitia trend ya kukopi muziki, yani kukopi idea kupitia muziki kutoka kule nchini Nigeria. Sasa hii imekuja kwa kubwa zaidi kutokana na zile blogs kutoka kule nchini Nigeria kuripoti kuhusiana na matukio mbalimbali ama nyimbo mbalimbali ambazo zimeimbwa na msanii Diamond Platnumz ambazo zinafahamika kama ni copy and paste ya ngoma kutoka kule nchini Nigeria. Sasa mambo yamekuwa mengi zaidi, ni kama vile wadau wa muziki wamemjia juu msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Mtu kama Master J ameonekana Zairi Shaile akiwa ni moja kati ya wadau wa muziki ambao wamemjia juu msanii Diamond Platnumz, lakini hasimu wake wa karibu Alikiba naye pia aliweza kutumia upenyo huu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamkandamiza vilivyo msanii Diamond Platnumz, ila bila kusahau Wakazi kama tunavyofahamu anaga dogo mshikaji huu, mshikaji ambaye ana represent vizuri kabisa Imiri Hip Hop, game la muziki wa hip hop. Yeye pia naye amekuja kushindilia msumari kuhusiana na ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi walitamani kufahamu kwa Harmonize itakuwaje, kwa sababu Harmonize naye kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni hasimu mkubwa wa msanii Diamond Platnumz. Yaani amekuwa ni mtu ambaye akibato na msanii Diamond Platnumz kupitia namba upande wa YouTube, lakini kupitia digital platform mbalimbali. Sasa wengi walitamani kufahamu, je, Harmonize naye atakuja kumkandia msanii Diamond Platnumz ama Harmonize atakuja katika upande gani kuhusiana na ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii? E bana, habari kufikia popote ulipo kwamba Harmonize amekuja, lakini amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: this one goes to your whole Konde Gangs family. Zena akaeka emoji za dunia na emoji kama ya kushukuru hivi. Zeni akaendelea na ujumbe ambao unasomeka hivi: especially Tanzania personally, I don't have anything to prove in our country. I really don't have any energy to fight my own bloody brothers. That's why I swear to God we too old for that. It can be business, yes, but what's the future? Let them together, we can do it bigger. We are lucky enough to be African. Let's learn from our neighbors Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaonyeshana mapungufu na ni kujishusha wenyewe. One love business, let everyone do it on his own way, we all going to the top. Ebani, kama vile Harmonize naye amekuja kuchangia kuhusiana na ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini yeye kwa upande wake amekuja kwa utofauti hivi. Kitu ambacho Harmonize amekuja nacho ni kuwataka ndugu zake ama braza zake watu kama kina Diamond Platnumz, lakini pia Alikiba kuacha hizi mambo za kuchekana ama kuvunjana moyo, kama pale kuna mmoja ambaye ameweza kukosea ama kuna mmoja akapatia. Hizi mambo za kuchekana ni kitu ambacho kinasababisha kujishusha wao wenyewe, lakini akataka waige kwa ndugu zao ama majirani zao wa Nigeria kwa kile ambacho anakifanya. Kwa nini Nigeria wamevuka boda anaenda mbali zaidi, lakini mziki wa Nigeria unasikika mbali zaidi? Sasa akamtaka Harmonize kwa wasanii kutokea nchini Tanzania wakae chini na kujifunza ni njia zipi ambazo anaweza kupita ili kuwa sawa na wa Nigeria. Lakini akasema kabisa hawezi kupambana kwa sababu watu ambao wanabishana kupitia mitandao ya kijamii, yeye ametafsiri kwamba ni braza zake kupitia mziki, yani ni wakubwa kwake katika hii tasnia ya mziki. Sasa yeye hawezi kuingiza neno lolote ile zaidi tu ya kushauri na kuwataka bwana, achane na hizi mambo za michambo. Hizi michambo bwana, waachie wakina Isha Mashauzi ama wakina Mzee Yusuf, ndo mambo zao hizi, kwa sababu mziki wao unaruhusu mambo kama haya hapa. Sasa ngoja niende kusoma kwa wale watu ambao wamekuja kucomment kwa hizi comment ambazo zinaonekana hapa kupitia hii posti. Kuna huyu anajiita Kaitan Mgimba anakuambia kauli za kinafiki sana hizi, Anatuona ajinga kiasi hichi, mpe Mondi maua yake kwanza. Ni kama jamaa anaona kama mbona kama hii kauli ya Mnyamwenga mbona kama imekaa kinafiki nafiki hivi. So jamaa akaamua kushindilia bwana, ikauza kinafiki, mpe maua yake msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa jamaa ajiita Maid Andena anakuambia amekuwa mkubwa sasa. Yani kama vile jamaa anaona ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika ni kama vile mtu ambaye ameshapevuka, yani sio mtu wa kubwabwaja. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Emmanuel Wilson anakuambia huyu sikatoa comment kuwa no copy au sio wewe. Sasa walimwengu bwana anahifadhi, kama kuna kitu uliweza ukiandika back in the days ujue walimwengu wameweza kukihifadhi. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Tony TZ anakuambia mtaalamu wa kushindana na kupiga madongo watu leo anatoa ushauri kweli, kuna muda shetani anakuwa malaika. Ni kama vile mshikaji anagongelea nyundo kuhusiana na hili hapa, kwa sababu Harmonize anafahamika naye ni mtu ambaye kupitia madongo sio mtu mzuri sana. Lakini kuna jamaa ajiita Mgegea anakuambia upo sahihi, lakini upo sahihi kiaina, lakini wewe ni mnafiki, sometime unauma na kupuliza. Umeona game ya kushindanishwa na Simba imerudi tena kwa Kibakuli. Yeye ameandika hapa Kibakuli, means kwamba atakuwa alikopo anamaanisha Alikiba. Umesaulika ndo unajifanya mwema. Wakati huo ni jana tu uliunga mkono kauli ya Kibamia na umejishtukia wewe na huyo Kiba kozi, mnajua kukopi, hata nyie mnakopi ya mapiano, asili yake ni Sauzi. Yo ni kama vile mshikaji anashindilia msumali na kusema kwamba kila msanii amekopi. Yote aliimba mapiano ni kama vile amekopi kwa sababu mapiano ni mziki kutoka kule nchini Nigeria. Lakini hapa mada kuu sio kwamba kukopi ama kusample. Mada kuu hapa ambayo ilikopo ikitrend kupitia mitandao ya kijamii ni kuiba mpaka melody, kuiba mpaka sasa mashairi, mtu anabadilisha kwa Kiswahili, naamini so ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana hapa. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Wambura anakuambia he's now becoming a money. So ni kama vile jamaa anasema kwamba kwa sasa jamaa yani kwa tafsiri yake ni kama vile kwa sasa anaonekana kama mtu vile, lakini kuna muda na anazinguaga, sio, unanielewa. Bumani Mageuzi anakuambia ameona Alikiba anampokonya status ya kushindanishwa na msanii Diamond, ila Mondi bwana ni konyo. Yaani kila mtu anatamani kuwa kwenye battle naye ili ndo atoboe. Simba the avenue to success. So bana ni kama vile jamaa anashindilia msumali. Lakini kuna jamaa anajiita Salma anakuambia baada ya kuchambwa jana akaona ajipoze. Lakini kuna mmoja anajiita Daniel Stella anakuambia kashaona game imekuwa ngumu hivi ndio maana anajirudisha nyuma. Kuna huyu jamaa anajiita Hussein anakuambia anaonekana leo Chachuga hajatumia kabisa. Bana, comment ni nyingi sana kwa wale ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ujumbe wa msanii Harmonize, kuwataka ndugu zake wakae chini alafu wajifunze kwa majirani zao Nigeria. Mtu kama Burna Boy anajaza tu arena, so watu wanaitika kinoma noma, lakini tunamwona mtu kama Wizkid Dayo anajaza kinoma noma kule mashow Washington, Las Vegas, Marekani hiyo, sizungumzii Nigeria. So Mnyamwenga anakwenda kukichafua kinoma noma, lakini hao kwa wasanii wetu kutoka nchini Tanzania ambao wameenda sana, ujue ni Afrika ya Kati tu ndo anakichafua, lakini nje hapo hakuna maajabu yote ambayo anaweza kwenda kuionyesha. Although kwa miaka hivi karibuni Diamond Platnumz anaonekana kama kuwa ndo indicator ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu amekuwa akipata platform kubwa, amekuwa akienda kupitia matamasha makubwa. Nani asiyejua kwamba msanii Diamond Platnumz ndio alikuwa msanii wa kwanza kwa Tanzania kupata shavu la kwenda kuperform kupitia fainali za kombe la AFCON ambazo zilifanyika kule nchini Gabon. So Diamond Platnumz aliweza kupata nafasi kama hiyo hapo. Lakini kama hiyo haitoshi, Diamond Platnumz alionekana kupitia ugawaji wa tuzo za Afrika kwa wachezaji ambao wameperform vizuri CAF Online. So Diamond Platnumz alipata shavu pale kwenda kuperform. Tunalifahamu hilo hapo. Sadio Mane alikuwepo, watu mbalimbali walikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz wakati anapiga show pale. So ni mmoja kati ya msanii ambaye alipata endorsement kubwa, lakini tunamwona Diamond Platnumz alipata mwaliko kule FIFA na alipata mwaliko, tulimuona akitokea kule mitaa FIFA kwa ajili ya mambo mawili matatu. So ni mtu ambaye amekuwa akipata platform kubwa sana, platform ambazo wengi walitamani kuzipata kutokea nchini Tanzania, lakini kwa Diamond Platnumz ndio zimekuwa platform ambazo zinamdondokea yeye kama yeye.
Sasa hili ni kubwa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Amezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii kutokana na hii uvumi wa kukopi ideas kutoka kule nchini Nigeria. Ni moja kati ya mambo ambayo yanamtafuna kwa kiasi kikubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, comment zako ni zipi kwa hili hapa wa Nigeria kucharuka? Ni kwamba wanashtuka kuhusiana na ukubwa wa msanii Diamond Platnumz ama inakuwaje mpaka Nigeria sasa wanaamua sasa kumshutumu msanii Diamond Platnumz amepenya Nigeria? E bana, drop ya comment zenu guys, baki kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Busy Money, hii hapa naitwa BinaTv.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.